By the way, siku ya jana WCB Wasafi walikuwa na party pale Madale. And of course right now story kubwa imekuwa sio party tena. Story kubwa kwa sasa ni Haji Manara kuonekana katika party ile ya WCB Wasafi akiwa karibu sana na mrembo ambaye amekuwa akihusishwa kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Hapa namzungumzia Priska Kisuda ambaye huyu ni rafiki wa karibu sana wa Rushaynah. Na Haji Manara alifahamiana na Priska Kisuda kutokana na ukaribu wa Priska na aliyekuwa mkewe, yani Rushaynah. So Rushaynah ndiye ambaye aliwakutanisha Haji Manara na Priska Kisuda. Okay, WCB Wasafi walikuwa na party ya uzinduzi wa wine yao mpya, yani Diamond Platnumz inadaiwa kwamba ameanzisha kampuni mpya ya utengenezaji wa wine ambayo inaitwa Seven Hill. So jana ikawa ni sherehe ya uzinduzi wa wine hiyo na kulikuwa na wageni wengi sana, wanafamilia wa WCB Wasafi, wakina Idi Santos, wakina Juma Lokole, Mama Dangote, alikuwepo pale Zuchu, alikuwepo pale Haji Manara pamoja na masta wengine. So Haji Manara bana, katika mwaliko huo yeye akaamua kuambatana na mrembo huyu Priska Kisuda. Na of course mke mkubwa wa Haji Manara siku za hivi karibuni amekuwa akitoa madongo sana kupitia Insta story yake. Okay, yes, na nadhani kama wewe upo karibu na mitandao ya kijamii basi utakuwa umekwisha kutana nayo. Sasa na hili tukio la Haji Manara siku ya jana kuhusishwa kuibuka pale na Priska, basi inaweka wazi kabisa kwamba Manara inaonesha kwamba ameamua kutaka kuoa mke mwingine, na huku mke wake mkubwa akiwa ndo kwanza ametoka kujifungua, hata hajapona vizuri. Okay, so bwana, kupitia moja kati ya bloggers amepost kupitia Instagram page yake chat ambayo inaonesha alikuwa akipewa taarifa hiyo ya Haji Manara kuwa ana kuibuka pale katika ile party na mrembo Priska. Ameanza kwa kutuma message, I mean screenshot ambayo huyu mtu aliyemtumia ameandika jana kwenye party Madale, na kuambia Manara na Priska hawajifichi tena, na wakaondoka wote. Watu nje pale walikuwa wengi. Priska akapanda gari ya Haji, ulizia watu walikuwepo jana kwenye party, mapenzi wazi. So hicho ndo kitu ambacho ameandika, lakini pia Priska naye akaibuka huko bwana, akashindwa kujizuia, akaja na kumjibu akamwambia huchoki tu kunizushia mwenzangu. So Priska adai kwamba huu ni uzushi tu, hakuna ukweli wowote juu ya haya. So haya ndo mambo ambayo yanaendelea huko bwana kwenye mitandao ya kijamii, and of course unaambiwa lisemwalo lipo, kama halipo basi linakuja. Sasa kama mpaka mke mkubwa mwenyewe alikwishaanza kudoubt siku za hivi karibuni, sasa sisi ni akina nani tupinge juu ya haya ambayo yanaendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii na yanayoendelea kuzungumziwa sana. Okay, so this is what it is. Uko na maoni gani? Tupe comment yako kuhusiana na haya ambayo yanaendelea. Je, kama ni kweli Haji Manara anatoka na huyu dada ama anahitaji kumuoa, je, unahisi ni sawa kwa sasa Manara kuongeza mke mwingine? Ni wakati mzuri kwa Haji Manara kuongeza mke mwingine ili hali mkewe mkubwa akiwa ndo kwanza ametoka kujifungua, bado ana maumivu yale ya kujifungua, au sio bana? Okay, tupe comment yako guys, uko na maoni gani kuhusiana na issue hii? Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na mastori yote burudani kila siku.